Hiyo sijida siyo ya kuabudu, ni ya heshima. Ndipo Yesu anasema wewe kama haujui maandiko unaniabudu mimi bure. Kwa hivyo wewe bishop unasujudu sujudu hapa, mambo yote yako ni 0%.
Anajichafua tu.
Mathayo 15:9.
Iko hapo Mathayo 15:9 inasema
Naam. Asikia nini sasa
mwalimu wangu, nao waniabudu bure.
ndiyo babu. Nao hao wananiabudu mimi Yesu.
Mradi mumekataa kukubali ya kwamba jina la Mwokozi wetu ni Yeshua Hamashia, hata nyinyi mna shida. Sasa hiyo shida ndio tuikabiliane nayo kwanza kwa jina. Hatuwezi ongelea mtu amfahamu, nyinyi hamfahamu kwa sababu mmekatalia Jesus, mmekatalia Yesu. Sasa mimi nikienda kufundisha Wakristo ya kwamba Rasulullah anaitwa Zubair, nyinyi mnaweza kukubaliana na kitu kama hata mkilisia wa kanisa? Niambie watu eti nabii wa Kiislamu anaitwa Zubair, nyinyi mnaweza kubali? Sasa hiyo ndio nyinyi mnafanya hapa. Na mkiwa walimu wazuri, mkiwa walimu waadilifu, mkiwa walimu mnaopenda Waislamu wajue ukweli, kwanza muachane na hii jina bandia. Hapo mimi hata mimi na sasa nitaanza kuamini amini kidogo, lakini kwa sasa nina mashaka na nyinyi. Iwe ni yule Menk Mufti, anaitwa nani yule Menk Mufti? Mufti Ismail Menk. Anasema mambo mazuri, lakini akifika hapa kwa Mwokozi anaanguka. Anwar anavamia kama nyuki, kama nyuki, kama nyuki, akifika kwa Mwokozi hajielewi. Ibrahim anapiga piga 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 vunja, akifika kwa Mwokozi amezama, ametumbukia nyongo. Wewe pia unakuja na fujo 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 fujo, ukifika kwa Mwokozi umezama, umekunywa maji. Sasa tuanzie kwanza hapa kwa jina, kwa sababu mimi kama Gershon, kama Dr. Gershon, sijawahi badilisha jina la Rasulullah. Najua ni Muhammad, sijawahi badilisha. Mbona unabadilisha jina la Mwokozi wangu? Na unataka tu debate hapa, tusumbuane hapa usiku na mchana. Kuna shida sheikh. Hiyo ndio wito wangu natoa kwanza. Hebu leo tukabiliane na hii jina, ama kama sivyo tukabiliane nayo Saturday, whichever day you choose, now or Saturday, kwa sababu hizi siku mbili za kwanza ni zenu, sitawachagulia mada, lakini mimi ningependa tushughulikie jina, maana naona hamfahamu jina. Maimamu wote dunia mzima hawajui jina la Mwokozi. Hata imamu wa Maka, msikiti wa Masjid Al-Haram Maka, hawaelewi jina la Mwokozi. Hata imamu wa Masjid Al-Nabawi Madina haelewi jina la Mwokozi. Mumekatalia Jesus na Yesu. Sasa tutasaidiana namna gani? Hiyo ndio shida mimi niko nayo.
Tumekuelewa mwalimu. Kwa hivyo hiyo mada itakuwa ya Jumamosi na au walimu wangu mnasemaje? Walimu ni hao, leo ni chairman tu. Kwa hivyo mada hiyo Jumamosi, jina ya Mwokozi asili ni gani?
Jina. Je, Quran ina jina ya Mwokozi?
Sawa. Na hapa hapo amekimbia ule, yuko wapi yule? Oh. Joseph, umesikia hapa inasemekana Yesu ni bandia, Jesus ni bandia. Sasa hapa tutakuwa fair. Sijui kama utalete mtu mwingine au utakuja wewe. Mwalimu Dr. Gershon nitampa 15 minutes, mwalimu wa Kiislamu 15, na nyinyi Wakristo wa Jumapili 15 minutes. Jamani, ama tuwe fair 15, wewe 15, mwalimu wa Kiislamu utueleze na yeye atoe dalili. 15 15, na hawa wanamuita Yesu Jesus na wao pia wapewe nafasi. Maana tusisukumane tu mpaka tuhakikishe hapa nani anasema ukweli.
Kwa hivyo nataka kusema ni watu wa Sunday kina Joseph wamewapotosha nyinyi.
Mimi siwezi zungumzia mwalimu, hiyo itakuwa ni mwalimu wa Kiislamu. Ibrahim unasemaje? Njoo hapa kabla tuanze mada, tapunguza dakika 15 15.
Kwanza nashukuru sana ndugu yangu daktari. Unajua ukileta mafundisho ya university upeleke nursery utakuwa umeharibu. Kweli ama hapana?
Kweli kabisa.
Sasa pale
Huyu alisema hapa university, huyu hapa.
ngoja kidogo.
Mimi sijasema hapa elimu yake hata wewe uwezi, wewe umetoka ile Hebrew sijui wapi uwezi hapa. Mimi nazungumzia wale. Sasa wale kwanza ndio ungewaonya. We Joseph ako wapi? Wewe wa Kristo we. Kuanzia leo msimuite tena jina Yesu. Tukisikia mnamuita Yesu ama Jesus, tunajua nyinyi ni waongo. Ama namna gani? Kwanza sema.
100 juu ya 100 watakuwa ni waongo.
Waambie. Msilete hiyo maneno. Tukisikia tu mnasema Jesus ama Yesu, nawatoa hapo. Unaleta mwalimu hapa, anakuja unawafundisha. Huyu mwalimu. Nafikiria mimi sina maneno. Sisi kama Waislamu, jina la Isa, Isa bin Maryam, sisi hatuna shaka naye. Tutaitetea ukamilifu kama vile inavyotakana. Na nyinyi Wakristo mjifunge viuno kama wanaume, mujibu swali ya huyu daktari. Huyu daktari ametoka huko Israeli, amesomea Israeli. Anasema hata huko Israeli hakuna hata Wakristo. Ai! Hatari. Yare hohoro muingi muno uyu. Mundu uyu aumire na kũu Israeli. Aroka akiugaga, mwauga rĩtwa rĩa Jesu nĩ Jesu. Mwahĩtia. Nĩmũgũthiĩ mwaki. Ti niĩ ndauga. Huyo daktari, doctor.
Haya, mada ni gani tuanze?
Baada Yesu Mungu. Yesu ama Yoshua? Aya, Yeshua kuwa Mungu.
Bishop. Bishop nimekuona. Askofu. Njoo hapa askofu. Dokta ameshaongea, umechelewa. Mada iko hapa, je, Yeshua ama Yesu ni Mungu? Alafu kuna mada ametupatia challenge huyu. Na mimi nafikiri wewe anasema sisi tusimuite Isa wala Yesu wala Jesus. Jumamosi anasema kabla tuzungumze hii mada yote lazima.
Mara yangu ya mwisho kuwa mahali hapa nilikuwa naelekea upande wa Kilifi, na nikaacha nimewaambia kwamba mimi naamini ya kwamba Yesu alikuwa ni Mungu akiwa ndani ya mwili. Hiyo hakuna mtu anaweza toa hapa, hata uruke, hata ufanye nini, kwa sababu ninayo thibitisho kabisa.
Mwalimu, nafikiri nikupimie muda maliza, alafu nikupimie muda utueleze kwa dakika 15 na utoe andiko.
Maandishi niko nayo kwa wingi kabisa, na nimeweza kurudi salama, na tukakutana na rafiki yangu Gerrison Odare, daktari. Tumekuwa na yeye Nyanza, tumekuwa na yeye Voi, na tumesharudi mjini Nairobi. Na nashukuru zile siku tutakuwa mahali hapa, wewe jiandae na maandishi, sio ulete stori zako, wewe leta maandishi. Na unapotukaribia sisi ni watu ambao wamesoma. Kwa hivyo mimi naamini ya kwamba hizi siku tutakuwa maandishi ngapi? Siku 4 zitakuwa ni siku za nguvu sana, na zitakuwa ni nguvu za kuingia kwenye yale vile vitabu viko pale. Na mimi najua kabisa ukweli utajulikana, lakini mimi nawaambia kabisa nyinyi Waislamu, whether you like it or not, mmeshapotea njia nyinyi.
Sasa mwalimu, kabla hujaenda, njoo Bishop njoo. Najua unajiandaa, lakini niliona sijui kwa mtandao. Jamani Waislamu, sijui niliona kwa mtandao kama sasa hivi na wewe umekuwa daktari, nimeona umegraduate, sijui ni ama ni picha tu.
Maana mimi kusoma, mimi tangu zamani Mungu alikuwa amenibariki na elimu, kwa sababu mimi nakumbuka standard 8 ndio nilifanya na nikaweza kupata 62 points out of 72. Nikaitwa shule ambayo inaitwa Murang'a High School, a national school. Lakini nikawa ni kuna janga nyingi sana nilipitia nikiwa secondary high school.
Kitu ya kwanza, jirani yangu aliua mamangu. Jirani yangu aliua. Kwa hivyo mimi hata siwezi kuamini wewe. Unaona wewe tumekaa na wewe hapa. Kama jirani yangu alinifanyia hiyo, hakuna mtu anaweza amini hii dunia. Kwa hivyo sikuweza kufaulu vizuri nikiwa high school, lakini nimerudi kwa elimu na nguvu ingine ya ziada. Nikakuja nikajua kumbe kwenye Biblia kuna masomo pia unaweza soma na uelewe vizuri. Sijui Uislamu kama mnasoma mpaka mnapata shahada. Lakini nimefanya degree ya kwanza nikapata vizuri sana, Bachelor of Arts in Christian Ministry, hiyo nikafaulu. Nikaenda nikafanya Masters in Christian Missions, na ndio hii sasa unaniona niko hapa kwenye uwanja. Mimi niko hapa kwenye kazi hatari sana. Nikapita hiyo tena, nikafanya doctorate in divinity tena nimepita. Sasa tutaonana na nyinyi, tutaonana.
Mundu kumundu, eh? Sasa jamani, na huyu ni daktari, niliona juzi amegraduate, mnasikia yeye pia ni daktari, ana masters in divinity, amesoma na degree 3. Lakini ajabu hakuna mtu ananifika. Mimi ni profesa wa wajinga peke yangu, sio niko na hatung'ang'ani na mtu. Tusemeni alhamdulillah. Haya, kwa hivyo mada tutaingia. Je, daktari Bishop Geshoe amesema yeye anaamini hiyo, na hii ndio hapa Waislamu tusizunguke, afadhali tukafanya miaka 13, miaka 300 aliyofanya Mtume Muhammad kutangaza la ilaha la ilaha Ndio Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani, mwalimu wangu 3:68, akawaambia Waislamu, kul ya ahla alkitab ta'alu ila kalimati sawain bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrik bihi shay'a.
Illa Allah. Illa Allah.
Hii jambo hii ndio kufuru ya mwisho kabisa, na sisi tusipowafundisha na kufanya hiyo, basi tutakuwa katika hatari kubwa sana. Kwa hivyo nitamkaribisha Bishop kusoma hiyo andiko, alafu wala tusiwafanye watu wamefanya Yesu Mungu, watu wamefanya Father Francis, huyu ako Pope Roma anaitwa nani? Mwalimu wangu Ibrahim, huyu Pope anaitwa nani? Huyu yuko sahihi? Francis, watu wamefanya watu Mungu. Hii ndio kitu ambayo tuliambia tuwaite tuwaambie. 3:68 Qur'ani, mwalimu wangu.
Niko hapo mwalimu wangu.
Ndio.
Baada ya billahi minash shaitani rajim.
Ehe.
Qur'ani tukufu inasema, sema, sema, enyi watu mliopewa kitabu
Ndio. Sema. Sema. Enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manaswara, lililo
cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yeyote
ya kwamba tusimwabudu yeyote
ila Mwenyezi Mungu.
ila endelea,
Inaendelea ikisema, wala tusimshirikishe Allah
ndio, wala tusimshirikishe Allah. Hii ndiyo somo kubwa, hii ndiyo sasa dawa ya tauhidi, kuwalingania watu kwa la ilaha Musa alipopewa utume, kitu cha kwanza aliambiwa innani anna Allah la ilaha.
illa Allah. Illa Allah.
Hii ndio sasa somo, hii ndio dawa. Ukisikia dawa ni ya tauhidi, kuita watu kumwabudia Mwenyezi Mungu peke yake. Maliza mwalimu.
Inaendelea ikisema, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu
Ndio, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala tusiwafanye baadhi yetu kama mitume tukawachukua tukawafanya ni waungu badala ya Mwenyezi Mungu
badala au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Hiyo ni makosa. Kwa hivyo mada ya leo ndio hiyo ya tauhidi, kumjua Mwenyezi Mungu. Je, swali la baki, je, Yesu ni Mungu? Mwalimu wangu Bishop Daktari, dakika 15. Dakika 15, huyo udhibitisho utuambie. 15 mimi nakupa tu kwa raha zako, unajua. Alafu msikie Bishop, wajua sisi tulipokuwa huko sauti yenyewe, lakini mwalimu wangu Anwar Ibrahim wanaongea kijengi. Sisi tunasukuma vitu bana, tumekula Daniel, tumekula barabara A, hiyo yote ni yetu. Inzila, Allahu Akbar.
Basi mimi nimeshukuru Mungu sana nimeweza kufanya apologetics. Na apologetics ni kule kudefend your faith, yaani kusimama na kuthibitisha kile ambacho naamini ni ukweli na kile ambacho watu wanapinga ni uongo mtupu. Kitu cha kwanza ningeshukuru Mungu sana kwa sababu nikipekua pekua vitabu vya Kiislamu, hili jambo ambalo tunaongea mahali hapa lilimfanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule mubahala. Ya?
Na sijui kama nyinyi mnaweza kula hiyo mubahala mnaongeongea hapa. Kwa hivyo yule mtu kwanza naamini kabisa ni yule mwanaume. Kwa sababu kama alikula mubahala, kama alikula kiapo kwa sababu ya hili jambo, nani hapa ameshaikula kiapo kati ya watu tumeongea nao hapa siku zote hapa?
Hakuna.
Mimi mwenyewe nimeshakuja hapa nikakula kiapo mpaka nikamwaga maji. Nikasema ya kwamba kama Yesu Kristo sio Mungu, hayo maji yanimalize na malize watoto wangu. Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati aliita wale Wakristo kutoka Najran, walipokuja ilikuwa asubuhi na mapema, ilikuwa siku asubuhi. Muhammad alikuja na nani? Alikuja na Ali, akakuja na Fatima, akakuja na wale wajukuu wake wawili. Alipokula hiyo mubahala, Wakristo hawakung'ang'ana naye tena, waliondoka wakamwacha. Kile ambacho kilitokea tutakuja kuongea baadaye. Sasa wacha niseme hivi. Unajua shida yenu, mnajifanya mnajua sana na hakuna kitu mnajua. Hiyo ndio tatizo kubwa ile mko nayo. Mnajifanya mnajua lakini hakuna kitu ambacho mnajua. Kwa sababu kama mnajua hiki kitu, hata sallallahu alaihi wasallam angewaambia mkiwa na matatizo muulize wenye vitabu. Alafu tena mnapekua kitu kingine mnaingiza hapo wale waliokuwa wamesilimu. Wacheni hiyo uongo wenu hata kidogo. Unanielewa? Yesu Kristo, wacha nidhibitishe. Unajua nyinyi mnafikiri tunaabudu miungu mitatu. You believe that we are monotheism or we are polytheism. You believe we are polytheism. Na sijui hiyo mambo mlitoa wapi nyinyi? Na unajua nyinyi mmetukuta kwenye uwanja, sio sisi tumekuta kwenye uwanja. Kwa hivyo mtatuheshimu nyinyi kwa jina la Yesu. Sisi sio polytheism, sisi hatuabudu miungu mitatu. Na hii tatu tatu mnaongea nyinyi, kwanza mko na Allah, mko na Jibril na mko na Muhammad. Kwa hivyo hata nyinyi mko na vitu vitatu hapa, mnajificha ficha hapa. Nyamaza, unaongea nini? Wacha nikunyoe, tulia. Mimi ni daktari. Weka vitabu zako hapa nione mahali ulisomea. Hapana, wajaongea vibaya, wako sawa. Wako sawa. Sasa kile ambacho ningetaka kusema ni ya kwamba, hebu mwalimu nisomee hapo kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:16.
Timotheo wa kwanza 3:16.
Ya, inasemaje? Sisi hatuabudu miungu mitatu. Na sijui hiyo kitu mlitoa wapi nyinyi. Sisi tunaabudu Mungu mmoja, lakini Mungu wetu ni wa ajabu. Anatokea kama Baba, anatokea kama Mwana na anatokea kama Roho Mtakatifu. Na hiyo ni kazi yake. Na usimuulize, kama unataka kumuuliza muulize tukifika huko mbele. Inasemaje hapo?
Baruch ata Yehova Eloheinu melech haolam.
Hiyo inasema ashuhudie, abarikiwe Mungu atupae mkate wa uzima wa milele. Ndio huo mkate wa uzima.
Na hii Biblia ndio mkate wa uzima.
Sijui na hiyo Biblia sio hiyo Quran. Aha.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Na bila shaka hii ni siri. Unanielewa wewe? Hii ni siri. Kwa mfano, unaona vile hii siri imebadilika. Mimi nikikwambia babangu alikuwa na soko hapa, huwezi amini. Hizi soko ambazo zimebomolewa hapa, ule mtu alinunua hiyo uwanja na bado mpaka wa leo nafikiri hajajenga ama alijenga. Yule ambaye alichukua ile soko zilikuwa hapa. Hiyo soko ya kwanza hapo ilikuwa ya babangu. Lakini watu walisumbuka hapa miaka nenda miaka rudi. Mpaka sasa ile hawa nini hawa Wasomali wameingia hapa, ndio isili imebadilika. Sikudanganyi. Hapo ndio isili imebadilika. Ukitaka kujua kwa nini imebadilika, wanayo siri wenyewe, waulize watakwambia. Kwa sababu watu walisumbuka hapa miaka nenda miaka rudi, lakini wameingia hapa ndio wamepenya. Kwa hivyo hii ni siri. Kwa hivyo hata nyinyi mna siri zenu, na ile ni siri. Hii mambo ya Mungu Mwana ni Mungu Mwana ni Baba, ni siri na nyinyi hamsikii. Nyamaza, wacha kucheka cheka hapa kwanza, hebu soma hapo. Hiyo ni siri. Hebu rudia tena asikie.
Timotheo wa kwanza 3:16.
Yeah.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Na bila shaka siri hapo ni siri, hapo ndio hiyo siri iko. Tuendelee. Ni kuu.
Elohim alidhihirishwa katika mwili,
Elohim alidhihirishwa katika mwili,
akajulikana kuwa na haki katika roho,
akajulikana kuwa na haki katika roho,
akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa.
akaonekana na malaika. Na nashukuru Mungu hapa hakuna mtu yoyote anasema ya kwamba hakusikia injili. Unajua hii mikutano kwanza inakuwaga ya Yesu, sio ya Muhammad. Hii mikutano ni ya Yesu. Kwani nani mnaongea hapa isipokuwa Yesu?
Nani mnaongea hapa? Kwa hiyo hii ni crusade mnaekea Yesu na mjui. Wacha tukutane huko mbele, mtanyolewa bila maji nyinyi. Pia kwa vile mjaiona, kwa sababu sikii vile mnaambiwa, akahubiriwa hata kwa Somalia akahubiriwa, tuendelee.
Akahubiriwa katika mataifa yote,
Akahubiriwa katika mataifa yote.
akaaminiwa katika ulimwengu,
Mimi nashukuru Mungu nimemwamini hapa ulimwenguni. Tuendelee.
akachukuliwa hatimaye juu katika utukufu.
Akachukuliwa hatimaye juu. Kwani huyo ni nani? Kwani huyo ni nani? Kwani huyo ni nani huyo ambaye anajua zaidi yangu? Twende kwenye John chapter 1 verse 1 and verse 14.
Yohana 1,
Hebu kwanza kabla hujawapatia Yohana 1, wapatie waraka wa Yohana 4 mstari wa kwanza. Anzia hapo kwanza niwashughulikie vizuri hawa. Na nyinyi msikie vile mnaambiwa nyinyi, mtasumbuka sana nyinyi hapa.
waraka wa Yohana wa kwanza ama wa pili?
Aha, wa kwanza
Waraka wa kwanza wa Yohana ngapi?
4, anzia mstari wa kwanza.
Waraka wa Yohana wa kwanza sura yake ni ya 4 na mkarara wake utakuwa ni wa kwanza.
Aha. Nashukuru vile mwalimu namsomea kwa sababu kuwapatia wana ujeuri mwingi sana hapo anasoma soma.
Baruk ata Yehova Eloheinu melech haolam.
Aha. Haya, tuendelee.
Wapenzi, msiamini kila roho,
Unaona wapenzi,
msiamini kila roho,
msiamini kila roho.
bali zijaribuni hizo roho
Na mimi nimejaribu roho zenu zote na nimeona ni fake.
kwamba zimetokana na Elohim,
Kama zimetokana na Elohim, tuendelee.
kwa sababu manabii wa uongo wengi.
Manabii, na tunakuja kuangalia Muhammad sallallahu alaihi wasallam kindani, na kuna kitu kimoja nataka mniambie. Kuna wakati Muhammad alijitoa damu, akaambia jamaa anaitwa Abdallah ibn Zubair, achukue hiyo damu aende akaizike. Huyo jamaa kuzika hiyo damu alikunywa, na alipokuja akasema mbele ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza damu yangu imepeleka wapi? Akasema nimekunywa hiyo damu. Akamwambia usikuje kunywa damu yangu tena. Yesu anatuambia tukunywe damu yake kila wakati, huyu anasema damu yake isikunywe. Wewe hebu endelea hapo. Hiyo ni swali hiyo, ngoja tuendelee.
Upime kila roho kwamba zimetokana na Elohim,
Mpime kama roho zimetokana na Elohim, na hii roho yenu haijatokana na Elohim hata kidogo. Tuendelee.
kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Kwa sababu manabii wengi wa uongo duniani wametokea. Tuendelee.
Katika hili mwamjua roho wa Elohim,
Katika hili twamjua roho wa Elohim, twamjua.
mwamjua roho wa Elohim.
Tuendelee.
Kila roho isemayo kwamba
Kila roho isemayo kwamba
Yeshua Mesaya amekuja katika mwili,
Yeshua Mesaya amekuja katika mwili,
hiyo roho imetokana na Elohim.
basi hiyo roho imetokana. Kwa hivyo sisi tuko na roho wa Mungu, kwa sababu nyinyi mnasema ya kwamba hakukuja na mwili, sisi tunasema alikuja na mwili. Kwa hivyo sisi tuko sawa, nyinyi ni waongo. Waongo kabisa nyinyi. Tuendelee, waongo. Tuendelee.
Na kila roho isiyokubali,
Na kila roho, na ni nyinyi, hakuna wengine, ni nyinyi mko hapa, hakuna wengine, ni nyinyi. Tuendelee.
na kila roho isiyokubali kwamba
Na kila roho isiyokubali kwamba
Yeshua hatokani na Elohim,
Yesu hatokani na Elohim,
na hii ndiyo roho ya mpinga Masihi.
na ndio nyinyi wapinga Masihi, na tutaonana na nyinyi, tutapingana, tutang'ang'ana vile mjaiona. Sasa wacha niseme hivi, kile ambacho kinafanya nicho, na nashukuru Mungu, huyo Dr. Zakir alinikuta kama nimetoka toka, angeniona huyo kwanza, huyo ningefagia bila hajaiona huyo mzee. Huyo mzee hata kile ambacho anaongea. Wacha nikwambie, sikiza hapa nikwambie vizuri. Kile ambacho kinafanya nijue ya kwamba Yesu Kristo alikuwa ni Mungu akiwa ndani ya mwili. Yule amesoma pale akasema wa kuabudiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kweli ama ni uongo?
Kweli
Na wauliza ni kweli ama ni uongo?
ni kweli, amesoma.
Wa kuabudiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Haya, unajua nikisema hivi, najua mmoja wetu atakuja hapa niambie, hebu tuonyeshe lile andiko ambalo Yesu alisema abudiwe. Hebu niangalieni nyinyi wote mkiwa hapa kwa jina la Yesu. Niangalieni vizuri. Nimepiga magoti mbele yenu mkiona na macho yenu. Na nimemwabudu Yesu mkiona na macho yenu. Ndio msikuje kusema hapa tumewapatia andiko lingine, andiko ni mimi na nimeabudu. Basi nimemwabudu. Nimemwabudu mkiona na macho yenu. Nimemwabudu Yesu Kristo akiwa ni Mungu akiwa ndani ya mwili. Nimemwabudu kwa jina la Yesu. Sasa Wacha nimalizie niseme hivi. Hebu fungua kwenye kitabu cha Mathayo ndio nikae chini. Dakika zangu zimeisha. Zimebaki ngapi?
Bado kidogo atahitimisha hapo.
Zimebaki
Bado 4 anasema.
bado 4.
Naam.
Ha? Nimesema Mathayo 28
Mathayo 28
mstari wa 17.
mstari mkarara wake utakuwa ni ule wa 17.
Aha.
Mathayo 28.
Hiyo hauwezi nitoa hata ukijaribu. Hiyo hauwezi. Kama utanitoa hapo tukule kiapo na wewe, kama vile sallallahu alaihi wasallam alikula mabahara, tukule na wewe. Na ujiandae moja tena kaburini, usione kama ni mchezo naongea nayo hapa. Twende soma hapa inasemaje?
Mathayo ngapi mwalimu?
Mathayo 28, 28, hebu anzia 16.
16.
Aha.
Baruk ata Yehova Eloheinu
Yesu Kristo aliabudiwa mpaka akaabudiwa na mapepo, mpaka majini yenyewe ilimwabudu.
ele haolam. Na wale wanafunzi thenashara
Na wale wanafunzi za Sara
wakaenda hadi Galilaya
wakaenda hadi Galilaya
mpaka mlima ule alioagiza Yeshua Mesaya.
mpaka yule mlima. Sijui nyinyi kama kuna mlima mliambiwa muende, ndio mnachanganya tena nyinyi kwa hapa mjielewi.
Nao walipomwona
Na walipomuona Yesu,
walimsujudia.
kwani kumsujudia ni nini? Wewe ambao unajua Kiswahili kuniliko, na mimi nilipata wewe, sijui wewe ulipata zero. Kumsujudia ni kumaanisha walimwabudu. Walimwabudu. Kwa hivyo wala na nimeabudu hapa, yule anataka kujimaliza nini? Unataka niabudu tena?
Naam.
Niabudu tena?
Naam.
Wewe Yesu ni Mungu na nimekuabudu mbele ya Waislamu. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Nao walipomwona walimsujudia.
Walimsujudia. Sasa
Baadhi yao lakini
baadhi yao ni kama nyinyi tu hapa.
wakaingiwa na mashaka.
Ndio naona vile mko na mashaka hapa, na mtaendelea na hiyo mashaka mpaka Yesu arudi. Mtanikumbuka huko mbele. Tutakutana huko mbele ndio mtanikumbuka nyinyi. Kwa hivyo aliabudiwa, na Qurani imesema vizuri wa kuabudiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo aliabudiwa, na kama aliabudiwa, na hakuna mahali aliambia mtu usiniabudu.
Naam.
Hakuna mahali Yesu aliambia mtu usiniabudu. Wewe naangalia mitandao unasikia wewe Muislamu wewe, Yesu Kristo aliabudiwa na hakuna mahali aliambia mtu usiniabudu. Kwa hivyo Yesu alikuwa ni Mungu akiwa ndani ya mwili. Nimethibitisha na maandishi, na sio hiyo peke yake. Usikuja hapo uniambie kama Dr. Zaki ati nikuonyeshe mahali ambapo Yesu alisema nimemwabudu hapa. Hiyo maandishi imetosha, hiyo nimekupatia hapa demonstration. Tusumbuane na hata kidogo. Kwa hivyo mimi nashukuru, na hapo nitoi. Hapo kama unatoa tukule kiapo na wewe ndio ukufe ama mimi nikufe. Kwa sababu hebu fungua kwa Waebrania 6.
Waibrania,
Waebrania 6:16.
waraka Waibrania
Yeah.
6 ngapi mwalimu?
16.
Waraka wa Ibrania.
Alafu hebu angalia hapa, hiyo ndio Quran 3:68 kama sijakosea iko hapo. Anasema muite wake zenyu, muite watoto wenyu, muite watu wenyu, mkule kiapo cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mseme yule ameongea uongo, laana ikuje juu yake. Na nimesema hivi mkisikia na macho yenu, hii ndio mnaabudu Allah hapa. Kama Yesu Kristo hakuwa Mungu akiwa ndani ya mwili, wacha laana ya Allah inipate, nione kama itanipata. Soma ndio nimesema, kwani naogopa? Nimesema hebu soma hapo nisikie, wacha ikuje.
Naam, waraka mtakatifu wa Ibrania
Ya, wacha ikuje juu yangu na juu ya watoto wangu kama nimeongea uongo. Soma hapo inasemaje?
6 ngapi mwalimu?
16.
Waraka wa Ibrania 6:16.
16 inasemaje?
Baruk ata Yehova Eloheinu melech haolam.
Aha. Ya.
Maana wanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuwaliko,
Maana wanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao
na kwao ukomo wa mashindano yote ya maneno ni kwa kukula kiapo,
ya maneno ni kwa kukula mubahala,
ili kuyathibitisha.
ili kudhibitisha kile ambacho naongea ni ukweli. Kula mubahala. Na nimekula hapa mbele yenu ya kwamba Yesu alikuwa Mungu akiwa ndani ya mwili, na kama sio yeye, ala niue leo, nione kama ataniua.
Sasa mwache. Ala.
Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
La ilaha la ilaha Kwa hivyo ndugu zangu, yuko hapa shekhe mwalimu wetu Sheikh Ibrahim Simba.
Illa Allah. Illa Allah.
Mimi sitaongeza kitu chochote. Mwalimu atakuja amshughulikie kwa dakika 15, ingawa hajakula kiapo, maana kikula kiapo ni watu wawili, anaapa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, hiyo ni mambo mengine, siko ndani. Alafu na sisi, lakini hiyo siko ndani. Haya. Kwa hiyo
Mwalimu ni space hakuna, ndio maana wameingia hapa ndani. Wale zile vibanda bado.
ni space yako na sawa. Ndio tumesema hizi vibanda, unaona tungekuwa tumesukuma watu wa mwisho na hao wakae nje. Lakini kesho naomba tutalishughulikia. Leo ni kionjo. Hapa Islam tusiingie sana, tupate nafasi. Haya, Sheikh Ibrahim Abdullahi, dakika 15 uwanja ni wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ashabi ajma'in, amma ba'd. Wallahi hii ni ajabu. You bring a challenge that you can never defeat. Mada na topic ilikuwa hapa, je, Yesu ama Yoshua vile wanasema ni Mungu? Akasema nimesoma, nimeenda, amesoma, amesoma, amepewa degree, amekuwa DD, Doctor of Divinity. Sasa anafanya masters, amemaliza ama bado? Kwa hakika kwanza nataka nimuonye lile kiapo ameapa hapa. Kwanza Mungu hawezi teremsha adhabu. Kwa sababu gani? Waislamu wako wanafanya maghfira kwa Allah, Waislamu wako na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko, adhabu haiwezi shuka. Qur'ani 8:31. Alafu nilikuwa nafikiri atatetea Yesu Mungu, basi ametoa aya tatu.
Qur'ani 8 niko hapo mwalimu wangu.
Timotheo wa kwanza 3:16. Ametoa Yohana 1:1 na akatoa Ibrania 6:16 na Mathayo 28:17 akasema walikuwa na msujudu, walikuwa na muabudu Yesu. Unajua alisahau hapa sio kanisani. Kanisa ndio unapiga hallelujah, you know Jesus, he knelt down, they pray to him, that is him God, say hallelujah, hallelujah. Leo tunakufundisha maandiko upate Doctor of Divinity extra. We're gonna let you know and we're gonna add you a master's degree, one more master degree, so that when you go back there, then you want after master's, you go to PhD. You know, you cannot go to PhD like this because PhD, you will go there and get a permanent head damage. Now you are almost heading to that damage. Soma aya.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Qur'ani tukufu inasema, yani bila shaka na Makureishi wanaposomewa aya zetu husema.
Aha. Aha. Anza 32.
32 inasema, nakumbuka waliposema makafir,
Nakumbuka waliposema makafiri, ewe Mwenyezi Mungu, kama haya kusema Mungu Yesu
ee Mwenyezi Mungu, kama haya aliyokuja nayo Muhammad
na hii maneno aliyokuja naye Muhammad ya kusema Yesu si Mungu
ni haki tokayo kwako,
ni haki itokayo kwako, basi aha,
basi tupige kwa mvua ya mawe
tupe adhabu kwa mvua ya mawe saa hii
yanayotoka mbinguni,
yanayotoka mbinguni, tuadhibu
au tuletee adhabu nyingine iumizayo
au lete adhabu ile unaapa saa hii yako hapa hapa. Mungu anasemaje?
yoyote yoyote ile, lakini sisi hatufuati.
Aha. Aha. Aha.
Inaendelea ikisema, lakini Mwenyezi Mungu hakuwa wa kuadhibu maadamu wewe Nabii Muhammad umo pamoja nao.
Aha.
Hawataadhibiwa kwa sababu Nabii Muhammad ako pamoja na nyinyi, na hataleta adhabu kwa sababu nyinyi Waislamu bado mnasema mnafanya maghfira kwa Allah. Wakati anasema Yesu Mungu, sisi tunasema astaghfirullah. Unaona maneno? Sasa tukuje kwa ile maneno yeye na dokta kutoka sijui ametoka sijui Israel, akaenda Amerika huko Sital, akasoma akasoma akasahau. Soma Timotheo wa kwanza 3:10 wa pili 3:16. Hapo ndipo iko kizaazaa. Alafu swali langu mimi nasema hivi, Waislamu leo mimi nawawacha, nafuata dokta pamoja na, hebu simama nimuone bishop. Na dokta simama. Mimi ninasema hivi, wallahi naapa kwa jina la Allah, mimi nawafuata kanisani. Swali yangu mjijibu leo, kaeni chini. Wangapi watanifuata? Angalia hao watu kwa yote kondoo ya Mungu. 3:16 swali inakuja.
Inasema mwalimu wangu,
Timotheo wa kwanza 3:16.
niko hapo mwalimu, na bila
Aha. Na bila shaka sikiza maneno Aha.
shaka siri ya utauwa ni kuu.
Ni kuu. Siri ya taua ya utaua ni kuu. Aha.
Inaendelea ikisema Mungu alidhihirishiwa katika mwili,
Mungu alidhihirishiwa katika mwili. Subiri. Alidhihirishiwa. Huyu Mungu alidhihirishiwa. Alidhihirishiwa na Mungu gani? Ngoja kidogo.
akajulika kuwa na haki katika roho,
Akajulikana kuwa na haki katika roho,
akaonekana na malaika,
akaonekana na malaika,
akahubiriwa katika mataifa,
akahubiriwa katika mataifa,
akaaminiwa katika ulimwengu,
akaaminiwa katika ulimwengu.
akachukuliwa juu katika utukufu.
Subiri. Akachukuliwa juu katika utukufu. Akachukuliwa. And he was taken up. So there is the taker and the one who has been taken. How many souls? Jambo la pili, alidhihirishwa. Nani ndiye alimdhihirisha huyu? Kwa hivyo kuna Mungu na kuna mwingine hapo. Akatoa Yohana 1:1, habari ya hadithi ya pauko na pakawa. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Akasema teremka 14, naye neno akafanyika mwili. Mimi naweza leta stori yangu. Hapo mwanzo kulikuwa na meza, naye meza alikuwa kwa seremala, naye seremala mwenyewe meza. Nani fundi? Hii watu warere. Akatoa andiko, akaanza kusujudu hapa. Mimi nashindwa, mtu wako na master, ako na doctor of divinity, wanasoma vitabu. I don't know what you understand. Why? Alitoa Mathayo 28:17. Fanya haraka, mimi nataka kumwachia dakika hizi.
Niko hapo mwalimu wangu.
Haya. Soma soma.
Inasema mwalimu wangu, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya
Aha. Wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya
mpaka mlima ule alioagiza Yesu.
pamoja na Yesu, wakamwagiza wakaenda kule. Wakafanyaje?
Nao walipomuona walimsujudia.
Nao walipomuona Yesu, subiri, wakamsujudia Yesu. Haijasema wakamwabudu. Sijida kuna aina mbili. Kuna sijida moja ya taadhima na heshima, kama ile Mungu alivyomwambia malaika, msujudieni Adam, sio kumwabudu, kumpa heshima. Danieli yenyewe alisujudiwa na Nebukadnezar. Danieli atakuwa Mungu.
Kuja umsujudie tena hapa Bishop. Danieli 3:23. Naye wakati ndio mbaya, naye Danieli aliposimama, Nebukadreza mfalme akakuja akamsujudia Danieli. Hiyo sijida ambaye Danieli alimsujudia, huyo Mungu ni Mungu. Ebrania 1:6, naye wakaamrishwa malaika wamsujudie kiumbe cha kwanza Adam, wakasujudu. Hiyo sijida siyo ya kuabudu, ni ya heshima. Ndipo Yesu anasema wewe kama haujui maandiko unaniabudu mimi bure. Kwa hivyo wewe bishop unasujudu sujudu hapa, mambo yote yako ni 0%.
Anajichafua tu.
Mathayo 15:9.
Iko hapo Mathayo 15:9
Naam. Asikia alini sasa.
inasema mwalimu wangu, nao waniabudu bure.
Ndio babu. Nao hao wananiabudu mimi Yesu bure.
Geshoe and Company.
Wananiabudu bure, just for nothing. Swali langu daktari ndio mbaya. Nataka kwenda tu just on point. Mimi nawauliza swali. Nyinyi wote mlisema sisi tutakwenda wapi?
Kanisani, kanisani, kanisani.
Tutakwenda wapi? Tutakwenda wapi? Swali yetu ikifanyaje?
Ukijibiwa.
Yohana 3:16. Niko tayari na nimeapa kwa Mungu kama watanionesha lauga ororosho niradia kuma nkoro yakwa.
Yohana
Hii maneno oragĩcoe nĩ mũndũ wa mũciĩ. Nĩndĩroria kĩũria gĩkĩ. Wacoke bas tũrathiĩ nawe kanitha-inĩ ũmũthĩ kwau. Soma 3:16.
3:16.
Aha.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, mwanawe pekee amwaminie asipotee
Aha. Mungu hata akamtoa ili kila mtu subiri. For God so loved the world that he brought his only son, that whoever shall believe in him shall not perish. Understand me? I think you are professors in English. For God so loved the world that he brought his only son. My question is this: which God brought the son, and which son was brought by this God? If you say, tell me that Jesus is the son, then automatically he's disqualified from being God. Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanao Huyu mwana aliletwa na Mungu.
pekee.
Mungu gani alimleta huyo mwana? Na huyo mwana ni nani? Ukiniambia mwana ni Yesu, basi Yesu hatakuwa Mungu. Kuna Mungu ana mwana huyu. Unaelewa hiyo swali? Inataka maprofesa, someone who has brain. Mungu gani alimleta mwana? Na huyo mwana ni nani? Ukisema mwana ni Yesu, basi huyo hatakuwa Mungu, amekuwa disqualified from being God. Then we are the... He's saying 3 minutes. Even that 3 minutes I'm giving you to answer the question. And I don't want statement, police station. Habari kwa watu wa gazeti. Kujitetea kotini. Imani yako kanisani. Yangu msikitini. Hapa maandiko. Huyo mwana ni nani? Na huyo Mungu alimleta mwana ni Mungu gani? Very simple question of drinking a glass of water. Very simple. Meeshan sida caaga ha u taagnaan, jeebkaaga fiiri. Telefoonka iyo kibandaha laga aniga reer Nairobi aan waa ogahay. Saas markaan u arko tuuga waan garanaya. Huyu Geshoe anasema yeye baba yake alikuwa hapa kwa soko. Mimi hapa ndio nimezaliwa Geshoe. Ndashariwa haha hapa Pumwani Maternity Hospital. Hapa unaona Pumwani, unaona hiyo Pumwani Police Station. Ndio tulikuwa tunatokaga shule huko Muslim Primary, tunakuja hapo kukula lunch wakati ya Kenyatta. Wakati nimetoka standard 7 tu hivi ndio ikakuja Nyayo, maziwa ya Nyayo ya Moi. Long time. Once upon a time. Kwa hivyo Swali lisipotee, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda akamleta mwanawe.
Pekee.
Huyu mwana ni nani? Na huyu Mungu alimleta mwana ni nani? Ukijibu swali mbili simple, mi kanisani nyinyi tuko pamoja. Lete maandiko, hata hiyo madaka ingine nakuachia.
Tushavaa suti mwalimu, tuko tayari.
Nimedunga leo hata tai, niko tayari kabisa, bado hiyo msalaba anabeba.
Haya, mwalimu ambakisha dakika moja, tutakari forward. Haya, mwalimu wa pili, mimi siongezi chochote. Mwalimu wa pili dakika 10. Tusikie. Oh, Bishop unarudi? Hii Bishop unatetemesha hapa. Bishop, hebu unaonaje? Kwa sababu wewe ni mzee wangu, ungekuwa imamu alafu mimi ndio muadhini wako. Unajua ex-pastor wawili tunatishana. Alafu mimi niko Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alafu wewe ukisimama Allahu Akbar. Yaani ukiswalisha ungependeza sana. Unaonaje imamu akiwa Njerere alafu muadhini Njerere?
Hiyo msikiti nikiingia nitabadilisha vile hujaiona babangu. Tusiongee mambo ya msikiti kwanza. Sasa kitu ya kwanza nashukuru Mungu sana kwa sababu ya huyu baba.
Naam.
Huyu baba nimemwangalia kwenye mitandao na huyu baba ametulia. Ametulia, tumeenda na yeye, ametupeleka mpaka Wajir wakiwa na Sheikh Salim na ndugu yangu huyu pia yuko hapa. Ndiyo ni sawa. Na unapong'ang'ana na mzee kama huyu lazima pia umsaidie wakati mwingine. Mimi kuna kitu kimoja ambacho ningetaka tuelewe hapa. Hebu kwanza tujiulize Mungu ni nani? Kabla hatujarukaruka huku kwingine, pia turudi pale kwenye misingi, the foundation. Mungu ni nani? Kuna definition mbili za Mungu ambazo najua. Kitu ya kwanza, Mungu ni muumba wa mbingu na nchi, na mtu yoyote yuko hapa duniani ako kwenye mikono ya Mungu. Kwa hivyo Mungu ndiye ana sustain life. Hiyo ndio definition ya kwanza. Definition ya pili, hebu nisomee hapo mwalimu kwenye kitabu cha Yohana 4:24.
Naam. Yohana Injili.
Yeah.
Basi nasoma Yohana Injili 4 na mkarara wake utakuwa ni ule wa 24.
Na 4.
Baruch ata Yehova Eloheinu melech haolam.
Wanengenee Kiebrania pia watulie, kwa sababu nao wana shida na hii nini yao Kiarabu hapa ndio wanatuchanganya changanya. Ni vizuri wasikie kinini Kiebrania kidogo, tuendelee. Nafikiri wamepona kidogo.
Elohim ni roho.
Bas, Elohim, Biblia inasema ya kwamba ni roho.
Ni roho.
Tuendelee.
Nao wanaomwabudu yeye
Nao wanaomwabudu yeye,
imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
basi Bible imesema vizuri ya kwamba Mungu ni roho. Haya, ukienda unakumbuka tukiwa na nyinyi waachia, mliponiuliza niwaambie Yesu Kristo kama ni Mungu, ni mwana wa Mungu. Siku hiyo tulikuwa tunaongea mambo ya mwana wa Mungu, niliwaambia aje? Niliwaambia vizuri, kama unaweza kumbuka sasa, babangu Ibrahim. Niliwaambia kama mnataka kujua siri ya mtoto mumuulize Mariamu, kwa sababu yule ambaye anajua siri ya mwana sio mwanaume, ni mwanamke. Unaweza kuwa unarukaruka hapo unasema mtoto ni wako, lakini mama anajua alikaguliwa mahali pengine na wao hujui. Yeah, hiyo ni ukweli. Sasa tukienda kwenye kitabu cha Mathayo, twende Mathayo 1 mstari wa 18.
Mathayo
Wacha tusikie mama mwenyewe akisema kuhusu mtoto. Kwa sababu nyinyi mnaongeongea hapa na kwanza hata mtazaa, wacha mama aongee mwenyewe.
ngapi?
Mathayo 1:18 anzia hapo.
Baruch ata Yehova Eloheinu melech haolam.
Aha. Ya.
Kuzaliwa kwake Yashua Mesaya
Kuzaliwa kwake Yesu Mesaya ndio hiyo, tuendelee.
kulikuwa hivi.
Kulikuwa hivi, sikizani vizuri.
Miriam mama yake,
Miriam mamake ni Miriam mama ni Mariam.
Miriam sio Mariam, Mariam hizo ni jina bandia.
Aha. Aha. Tuendelee.
Miriam.
Tuendelee, wewe utakuja kuongea hilo jina na wewe pia. Tuendelee.
Kuzaliwa kwake Yashua Mesaya
Kuzaliwa kwake Yesu Mesaya kulikuwa hivi.
kulikuwa hivi. Miriam mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu,
Miriam mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu,
kabla hawajakaribiana,
kabla hawajalala pamoja, sikizeni hapa nyinyi, kabla hawajalala pamoja,
alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho.
bas nyamazia hapo, msumari uko hapo sasa.
Sasa msumari uko hapo na nyundo niko nayo na upigilia. Sasa sikia hapa. Anasemekana alipatikana na roho, alipatikana na mimba kupitia nini?
Uwezo wa Roho Mtakatifu ni Roho.
Na Mungu ni nani? Sasa mimi nataka kuendelea zaidi ya hiyo. Wewe jifafanulie hiyo mwenyewe hapa.
Inna lillahi, inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun. Wa inna ilaihi rajiun.
Kuwa Mkristo ni mtihani tosha.
Mitihani kabisa.
La ilaha.
Illa Allah.
Mimi siongezi chochote Bishop, lakini hujajibu swali mbili na umekosa kanisa hapa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ajajibu.
Kanisa lilikuwa liko tayari. Eh?
Unajua sasa mimi nawaangalia tu na wahurumia.
Haya, amekimbia huyu leo.
Ay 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 bisho.
Amejua mzee huyu anaitwa Simba wa Dawa.
Ay.
Jamani, mmeona klipu zake, swali lake lishawahi kujibiwa?
Ajibu.
Lishawahi kujibiwa?
Ajajibu.
Bishop amepima hapo maji akaona mchanga inatembea, akajua hapa nikikanyaga naingia. Inna lillahi.
La ilaha illa.
Haya, nyuki, wacha nimlete nyuki tusikie nyuki kidogo. Mzee huyu kashakimbia. Anwar, dakika 10, dakika 10 zako. Nyuki, wewe ni nyuki, maana basi wewe elewa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu takbir, takbir.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Bishop amenifurahisha, amesema ukitaka kujua mtoto usiulize baba, ulize nani?
Mama.
Mungu wako na mama. Inna lillahi. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Mungu mwenye mama. Sasa si uachane na huyo uabudu huyo mama, si ni mama ni boss. Haki ya Mungu hii ni balaa. Je, Mariamu ambaye ni mama yake Yesu, ndio unasema Miriamu ambaye ni mama yake Yesu, Miriamu amemzaa Yesu ambaye ni Mungu wa Bishop.
Miriam. Naam.
Mariamu angesema msiabudu mtoto wangu, ungepata Mungu wewe?
Hakuna.
Mariamu akatae aseme msiabudu huyu mtoto wangu, mimi ndo nimemzaa, nimembeba miezi 9. Bishop hukumsaidia kubeba mimba, Mariamu alibeba mwenyewe 9 months. Akisema mtoto wangu msimfanye Mungu, mtapata Mungu nini?
Tutajibu hiyo.
Swali sasa, ikiwa mama anajua mtoto, nauliza swali, wapi Mariamu anasema Yesu ni Mungu ndo Wakristo mmwabudu? Ikitoka hiyo, Mariamu anasema Yesu ni Mungu mwabuduni, na kwa Mkristo saa hii. Saa hii. Tena mimi nathibitisha saa hii. Mpe Bishop. Ashaanza kuogopa. Takbir! Anasema Yesu sitaki. Waislamu takbir!
Allahu akbar.
Mwalimu wana, ni vile umepokezwa kijiti, amenipokeza nikabiliane na wewe.
Sasa wewe ndio sasa umetumwa na Bishop, yes?
Sijatumwa, tumepokezana kijiti.
Au mnasaidiana?
Naam.
Nipe aya moja Mariamu anasema Yesu ni Mungu, ni kwa Mkristo saa hii.
Umenipa dakika ngapi nijibu?
Hata nusu dakika inakutosha.
Na nusu ni kitu.
Toa tu andiko, usiweke maele.
Umepewa 10. Sasa mimi
Nasema Gerishon hivi, dakika ni zangu tunatumia ujue. Mimi sikuitisha ueleze, nimeitisha aya. Mariamu anasema Yesu ni nani? Kutoa hiyo aya inachukua dakika ngapi? Dakika ngapi?
Moja.
Dakika ngapi? Toa kama namba plate ya gari saa hii isomwe.
unajua sasa
Waislamu atoe asitoe?
Atoe.
Atoe asitoe?
Atoe.
Leo baruka tai itaisha. Toa haya. Toa, toa.
hamjaniambia unipe, mnipe 10 minutes nitoe.
Ata Waislamu, Waislamu takbir!
Lazima nipewe muda nielezee.
Allahu akbar.
Mtu mzima huwa hasemi sina.
Mbona nimesimama ukaogopa? Si unipe hiyo dakika uone kama sitajibu.
Ngoja. Aya ya kusema Mariamu anasema Yesu ni Mungu iko?
Hiyo ni matakwa yako. We nipe nikuelezee Mariam akionyesha kwamba mamlaka ina Mwokozi.
Sija ngoja. Hebu Gerishon tuelewane lugha.
Naam.
Unajua mimi natoka Mombasa, sehemu Kiswahili ipo.
Naam.
Umeelewa vizuri sana.
Kabisa kabisa.
Na nimesoma Kwale High School.
Naam.
Na nakuonea 18 vizuri.
Naam.
Kusema Yesu ni Mungu hatujakataa. Lakini huyo alisema huyu Yesu ni Mungu, mambo yake msiulize baba, muulize nani?
Mama.
Muulize nani?
Alitoa mfano, alisema naam.
Sawa, hiyo mfano alisema tuulize nani? Mama. Sasa huyu mama ambaye ni Mariamu si yuko? Si yuko ametajwa ndani ya Biblia, Gerishon.
Ametajwa ndani ya Biblia.
Sasa nipe aya moja, Mariamu anasema, wala usiweke maelezo.
Utoe tu isomwe.
Sasa unaona wewe unaipanga na ile mwamba ngoma uvuta kwake.
Haya.
Si unafahamu Kiswahili?
Haya sawa. Haya ngoma na kuachia.
Unafahamu Kiswahili? Mwamba ngoma uvuta kwake.
Haya.
Sasa wewe ngoma imekuwa mwamba unavuta kwake.
Haya. Wewe unaamini huyu Yeshua Hamashia ni Mungu?
Kabisa.
Na Mariamu ni mama ya nani?
Ametumika kama chombo ya kumdhihirisha.
Sijauliza. Nasema hivi, narudia tena.
Kujibu.
Sawa.
Ametumika kama chombo ya kumdhihirisha.
Sawa. Kama chombo la kufanyaje?
Ya kumdhihirisha.
Katika kumdhihirisha amemzaa nani?
Amemdhihirisha. Mimi sikiliza mwalimu.
Akamzaa nani?
Sikiliza mwalimu.
Akamzaa nani? Mpe huyo.
Tuko university, sikiliza.
Mpe basi.
Sikiliza kidogo tu.
Mpe huyo.
Tuko university, tusivurugane.
Tuko university lakini class bado haijaanza. Mpe asome kwanza.
Tusivurugane kidogo tu.
Mpe.
Kidogo tu, nyamaza mwalimu kidogo.
Gerishon.
Kushinda si hoja. Kushinda si hoja.
Oh. Aha.
Sikiliza mwalimu wangu.
Naam.
Neno katika Biblia za Kihibrania na kufunza leo na utoki kwa hiyo kuzubaa, hata nitumie neno safi. Hakuna neno linatumika kwa Kiibrania ati Yeshua amezaliwa. Hakuna neno kama hiyo kwa Kiibrania.
Oh, hatulia kidogo.
Sikiliza, wacha nimalize.
Usisonge mbele kidogo.
Wacha nimalize.
Subiri kidogo, utamaliza, sina shida.
Mbona hutaki nimalize?
Ngoja, ngoja. Kidogo kidogo.
Utapoteza point, wacha nimalize.
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo. Mimi ni mwanafunzi msikivu sana. Mahali sijaelewa huwa nauliza.
Naam.
Yesu alizaliwa hakuzaliwa?
Unauliza kama swali ama unauliza kama aya?
Nakuuliza wewe kama swali, amezaliwa hakuzaliwa?
Kwa matamshi za Biblia za Kiibrania, neno kuzaliwa haitumiki kwa Elohim, kwa mwanadamu wa kawaida.
Inatumika nini? Inatumika mwanadamu wa kawaida.
Wa kawaida kama mimi Gerishon nimezaliwa.
Sasa huyu Yesu, tulia kidogo, tulia kidogo.
Umesikia Ibrahim akisema nilizaliwa hapa Pumwani. Bishop akasema nilizaliwa hapa.
Bishop, tuelewane kidogo, tuelewane kidogo.
Wanadamu ndio wanazaliwa. Naam.
Mariamu alikuwa mwanadamu si mwanadamu?
Huyu alikuwa ni mwanadamu.
Alibeba mimba miezi ngapi?
Hakuibeba kwa process ya kuzaa ya mwanadamu ya kulala na mwanaume.
Sijasema amelala na mwanaume. Sisi tunaamini Mwenyezi Mungu akitaka kuumba ni kun fayakun, anasema iwe inakuwa.
Naam. Naam.
Si lazima Mariamu. Mungu ana uwezo wa kumleta Yesu kutoka hata kwa mawe. Tunaamini Mwenyezi Mungu anaweza akajalia Yesu akazaliwa, si lazima na binadamu.
Naam. Naam.
Mungu uwezo anayo, akaamrisha jiwe ikazaa.
Naam.
Mariamu ni binadamu. Swali nikauliza, Mariamu wakati amebeba mimba amebeba miezi ngapi?
Tisa kikawaida.
Kwa hivyo Mungu wako yuko ndani ya tumbo miezi ngapi?
Tisa kikawaida.
Miezi ngapi?
Tisa kikawaida.
Yuko ndani ya Mariamu anaomba, anasema baba yetu uliye, hasemi baba yetu uliye tumboni.
Tumbo ya Miriam. Mbinguni. Hauna hiyo haya. Hauna hiyo haya. Hauna hiyo haya.
Kumbe yuko tumboni.
Hauna hiyo haya. Hauna hiyo haya.
Hiyo aya Mariamu anaomba, nisikize.
Hizo ni kachumbari, hizo ni kachumbari unaleta.
Subiri. Mariamu anaomba, nisikize.
Ameomba wapi?
Anaomba Mungu, ni binadamu, nisikilize.
Na wapi ameomba? Toa aya.
Anaomba, mpe huyo.
Toa aya.
Natoa, mpe huyo. Luka 1:39.
Toa aya.
Soma hiyo.
Luka
39.
39.
1:39, niko hapo mwalimu wangu.
Inasemaje?
39 inasema, siku kadhaa baadaye
Siku kadhaa baadaye,
alifunga safari akaenda kwa haraka hadi mji mmoja,
enda 46, enda 46, harakisha.
naye Maria akasema, moyo
Naye Mariamu akasema, moyo
wangu mimi Mariamu
wangu mimi Mariamu unamtukuza Mwenyezi Mungu.
wamtukuza Bwana.
Endelea.
Roho yangu mimi Mariamu inafurahi kwa sababu ya Mungu Mwokozi wangu.
Mpe. Mariamu anamtukuza nani?
Miriam amemtukuza Elohim.
Na huyu Elohim ambaye ni Mungu yuko ndani ya tumbo ya nani?
Yuko ndani ya Miriam.
Na akiomba Mariamu anasema Mungu wangu uliye tumboni.
Maneno yako unaongeza.
Kristo ni balaa.
Waislamu takbir!
Hapana,
Swali nauliza hapo hapo, nauliza Mariamu alikuwa anatukuza, nisikize,
hakuna takbir hapo. Unazidisha. Mwalimu wakulu kaulan sadida.
sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum.
Sema kweli, wacha uongo. Wacha uongo, sema kweli.
Nisikilize, kweli ni hii, Mariamu anamtukuza Mungu aliye ndani ya.
Sema kweli mwalimu. Tumeshakubaliana alikuwa ndani ya tumbo.
Kwa hivyo Mariamu anamtukuza Mungu, anamwabudu, kumbe anaabudu tumbo ya.
Naam. Si tumbo yake, tumbo yake aje.
Naabudu nani?
Sasa mpe huyo,
Tumbo yake aje. Tumbo yake aje mwalimu.
mpe huyo. Matendo 1:14,
Ya kwa Kristo. A'udhu billahi minash shaitani.
soma Matendo 1:14. Waislamu takbir!
Allahu akbar.
Inna lillahi.
Alhamdulillah. Wa inna ilayhi rajiun. Alhamdulillah na Islam.
Gerishon, daktari, profesa, Na Bishop leo wanasema Mariamu alikuwa anaabudu Mungu wake, yuko wapi?
Uko kwa tumbo.
Hii hata mtoto wa Nasari atakubali?
Hawezi.
Hii hata mtoto wa Nasari. Sawa, Mariamu ni mwanadamu, ni Mungu yuko ndani ya tumbo yake. Angekunywa red card kwa sababu ya stress, Mungu si ama anguke chooni, mtoto ameenda.
Imeanguka kocha.
Wangekosa Mungu, mtoto anatoka kama hedhi. Inna lillahi.
Inna ilaihi rajiun.
1:14
Mwalimu, dakika zako ziliisha. Na
imeisha. Waislamu takbir! Mpaka namaliza dakika zangu na mdomo, na mwenyekiti anasema bado, yaani maiki imekuwa moto.
Allahu Akbar.
Matendo 1 niko hapo mwalimu wangu.
1:14 Bishop anaanza kushika magoti, imeanza kuuma. Takbir! Wewe unafikiri kuabudu Yesu itapona magoti? Soma hiyo.
Inasema mwalimu wangu, hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja
Inasemaje? Hao wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali.
katika kusali, pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu.
Ehe, mpe Mariamu mama yake Yesu anafanyaje?
unajua mwalimu,
Anaswali.
Kwanza
Wacha
swali ni hebu leta swali.
tunaambiwa pale hao wanawake walikuwa wakisali, miongoni mwao kulikuwa na Mariamu mama yake nani?
Naam. Wanawake wa gani? Wanawake wa gani?
Mpe arudie. Anaanza kujitia ububu.
Matendo ya Mitume
Takbir! Anajifanya elewe. Leo profesa umeisha. Yaani udaktari umekwisha, umekuja Eastleigh University hapa uponi.
University.
Rudi uchukue school fees tukufundishe upya. Si afadhali ungekuja hapa kwanza. Soma hiyo.
inasema mwalimu wangu,
Bishop magoti imeisha kukumwabudu Yesu, anza kumwabudu Allah. Soma hiyo.
hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali,
Ehe. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali.
pamoja nao wanawake
Pamoja katika hao wanawake walikuwa wanasali
na Mariamu mama yake Yesu
na Mariamu mama yake Yesu.
na ndugu zake.
Unaona walikuwa huko. Sasa swali nikauliza, Mariamu anasali akiabudu nani?
Yesu alikuwa hayuko tumboni saa hiyo,
Oh, ashazaliwa.
si ndio? Hata hayuko duniani, ashapaa ameenda.
Ni mtoto.
Sina kwambia tulia, acha fujo.
Oh, haya sawa, amepaa ameenda.
Acha fujo.
Haya, alipopaa ameenda. Ameenda kwa nani?
Simekwambia acha fujo wewe usi.
Nisikize kidogo. Yesu amefanyaje? Amepaa.
Alishapaa yuko.
Ameenda kwa nani?
Kwa enzi yake.
Kwa nani?
Kwa enzi yake.
Mpe huyo 7:54 Matendo ya Mitume. Nikufunike vizuri. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Amesema Yesu amepaa, ameenda kwa enzi yake. Yesu we, ulipopaa mbinguni ulienda kwa nani? Sawa sio sawa?
Sawa.
Tunajibu vizuri tu tena na Biblia yake. Profesa na Biblia yake leo tunamkanga na hiyo Biblia aliyoenda kusoma. Bishop, hiyo Biblia uwezane nayo. Kisha Bishop imani yake anaamini Yesu, yule anaamini Yeshua Hamashia. Hii mtihani, imani tofauti, kanisa tofauti. Soma hiyo.
Basi waliposikia maneno haya
Ehe. Waliposikia hiyo maneno, Bishop akasimama.
wakachomwa mioyo,
Bishop akachoma mioyo yake.
wakamsagia meno.
Wakaanza kusaga meno yeye na Gerishon.
Lakini yeye akija Roho Mtakatifu
Yeye Anwari akijaa Roho Mtakatifu.
akakaza macho yake
Nikaangalia huko mbinguni, nikatazama mbinguni mimi.
akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu, akauona utukufu wa Mungu.
Ati nini? Mimi nimetazama mbinguni nikaona utukufu wa Mungu.
Na Yesu akasimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ati nini?
Na Yesu akasimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ati nini?
Na Yesu akasimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ehe. Yesu amesimama upande wa mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Kumbe mbinguni kuna Mungu na nani?
Yesu.
Ako kule kama nani? Maliza. Akasemaje?
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Ehe, tazama. Hiyo ni Biblia, mbingu zimefunguka.
na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume.
Ati mwana wa nani?
Mwana wa Adamu amesimama mkono wa kiume, yani right hand side wa Mungu.
Wa nani? Ehe. Oh, Yesu ni mwanadamu, amesimama mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Huyu anasema Yesu ni Mungu. Ni confusion, sio confusion?
Confusion.
Pole, pole my friend. Kidogo Gerishon, pole. Pole.
Kwa jambo gani?
Pole kidogo. Tumepata Yesu amesimama mkono wa kuume.
Kuna mwalimu, sikiliza, kuna neno hauelewi hapa la Kiebrania.
Haya, utanielewesha mpe huyo.
Wewe umeenda 14 minutes, sijui kwa nini unapoa dakika mingi.
Nitakupa sasa hivi mpe huyo. Tulia kidogo. Waislamu takbir. Na mtoto wa Nasari.
Nataka kutoa mfano mmoja. Hebu njoo. Simama hapa. Haya, wewe njoo. Simama hapa. Wewe simama hapa. Haya, wewe simama upande wa kuume wa huyu. Tunaambiwa Yesu amesimama upande wa kuume wa nani? Wa Mungu. Kuna Yesu na nani? Haya, hiyo mathematics yako ya university, hao wawili changanya ikuwa kitu ngapi? Leta hiyo process kesho, kaa huko. Waislamu takbir.
Allahu
Tunasubiri hiyo process ya kuchukua watu wawili tofauti, mmoja ni Mungu, mmoja ni binadamu, unawachanganya, unawacombine kama chapati, anapatikana mmoja. Leta hiyo. Waislamu takbir. Mimi sina maneno mengi, namalizia dakika 5 tu.
Allahu akbar.
Waislamu takbir.
Allahu.
Tumepata shalay kii la dhihi jiray Fawzi cabaadaa ka maqan wuu cabaadaya. Nin baa message ii soo diray, dhegeyso. Wuxuu leeyahay si fiican ii dhegeyso. Waan iska daaya.
Faray.
Haddaan aqriya maad wareertaan, ma wareereysaan?
May.
Haddaan akrinaya, sug messageka awe. War gaalkii message uu soo diray haddana waa dhumi miya? Sugaa soo saare. Haddaan furayaaye, sug yeelis, haddaan furayaaye, haddaan aqri. Haa, Anwar, waan ku salaamay. Nambarkaaga, nambarka Sheekh Ibraahim ma ii soo diri kartaa? Waxaan rabaa inaan la doodo. Mahadsanid, Rooble Rayaan Masiixi, af Soomaali ku hadlayo. Ma maqlaysaan? Waa kii inta joogay, wuu i soo wacay. Marka xagguu joogay, tolifku joogay, wuu i soo wacay. Waa is aragnay tolifka meeshan oo 11 ku joogay. Wuxuu dhahay safarkii horay adigaan kula doodnay, hadda laakiin waxaan rabnaa macalinkaaga. Markaasaa su'aal weydiiyey: haddaad ardaygii oo xilooga ahaa aad wax ka qaadi weyseen, sheekha dhan amaad garaysaan? Markaasa waxay soo xasuustay wiilka markuu fulayo wuxuu dhahaa aabe hee, midka yar iga reeba midka weyn. Masaas bay ahayd. Midka fulayga muxuu dhihi jiray? Aabe ka yar iga reebe hee. Markaasa waxaa dhahay anaba joogaa, maxaa kartaa Sheekh Ibraahim? May, adiga kuma rabo, Sheekh Ibraahim aan rabaa. Markaas anigana waxaan ku xujeeyey qofkii af Soomaaliga ku baray oo adiga diinta af Soomaaliga ku faafi ku dhahay, haddaad keentid waa la doodaysa, waa lagu fasaxaa. Sax miya, sax maaha? Wuxuu dhahay waxaan la imaanayaa lix oday. Sax miya, sax maaha? Lixdiisa oday keen. Wuxuu dhahay berri, haddii kale beri dambe waan imaanaya. Sheekha waan u sheegay, waxaa la dhahay waa Axadu imaanaya. Sax miya, sax maaha?
Sa.
Marka Axadda caddaankii af Ingiriiska ku wada hadlaye iyo xulafadooda iyo dabadhaqyaashooda halkanay imaanayaan, sheekhay la doodayaan. Sax miya, sax maaha?
Sa.
Marka insha Allah Sheekh Ibraahim, taasi waxaan doonaya insha Allah ilaa aqbashid halkani dood weyn laga furo. Sax miya, sax maaha?
Sa.
Sheekhayna marka asagaa weydiinayna inuu aqbalayo.
Diyaar waaye arrintan. Bishan labaad dood weyn aa ka dhacaysa Islii High School. In cadaana soo socda Germany, aniga la doodo TikToka Germany uu ka imanay, isaga iyo kuwa iyo xulufadiisa, kuwa kitaabaha u qaada iyo kabaha u qaada ha yimaado insha Allah. Diyaar waaye miya? Imisaa dhahday diyaar waaye? Gacanta korka markaad u qaadid ilaali. Haye.
Takbir.
Allahu akbar.
Marka waxa lagu qoslo ma aha. Ani su'aal baan ilaa hadda maskaxdayda ka bixi la'ada. Ninka caddaanka Germany ka soo socdo oo af Soomaali fasiix ku hadlayo iyo kuwa inta joogo caddaan ah oo af Soomaali ku hadlayaan, su'aal ayaan qabaa. Af Soomaaligan maxay u barteen? Ma shaqaa lagu helaa? Su'aal waayo. Ma jaamacooyinka imtixaan lagu galaa?
May. May.
Af Soomaaliga wixii loo bartaan garan waaye. Luuqooyooyin fara badana adduunka tuwar. Ninka Germany ka imaanayo af Faransiis ma baranin, af Itaali ma baranin, af Portugiis ma baranin, waddamaha Yurubka ma aadin. Afkuu soo bartay?
Af Somali.
Xaguu ka imaanayaa?
Soomaaliya rabaa.
Yuu udan leeyahay? Soomaalina way hurdaysaa, barkintay dheerasatay. Jiif weyn baa lagu jiraa. Sheekh Ibraahim maanta markuu dhaho war 50,000 bixiya, diinta aan faafinno, gaalada aan iga qaban.
Nimeletwa.
Naam mwalimu.
Mwalimu, mimi nilikuwa, unajua wewe mimi nakupenda sana. Wewe umeniambia Elohim ndio Mungu, si ndio?
Hebu nisomee Kumbukumbu la Taurati 32:39. 32:39 Kumbukumbu la Taurati. Swali yangu ikuje.
Siwache nijibu ile Anwar kwanza.
Hiyo sasa mtajuana nyinyi. Mi kwanza hii yangu usitoroke. Mpe mic huyu anisomee.
Kumbukumbu la Taurati, mwalimu wangu, Kumbukumbu la Taurati, Kumbukumbu la Taurati,
32:39.
niko hapo mwalimu wangu.
Haya.
Inasema, fahamu sasa ya kuwa mimi, naam, mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi.
Inasema fahamu sasa mimi mnaam. Aha. Wala hapana Mungu mwingine ila mimi.
Naua mimi, nauisha mimi,
Naua mimi, nauisha mimi. Subiri sasa. Mungu anasema katika kitabu cha Biblia, mimi ndiye Mungu, hakuna Mungu mwingine ila
Mimi.
mimi.
naua mimi. Nani anaua? Nahuisha mimi. Nani anahuisha? Ili mimi nijue Yesu ndio Mungu. Aliua nani? Mpe mic na unaongoja mimi.
Oh, unataka nijibu swali?
Mungu anasema yeye ndiye Mungu, hakuna Mungu mwingine ila yeye.
Naam. Naam. Naam.
Naua mimi Mungu, nahuisha mimi Mungu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo Mungu ndiye anaua, hakuna mwingine.
Naam. Naam.
Yesu aliua wangapi? Ama ameua nani akuwe Mungu?
Ameua wangapi ili awe Mungu?
Ndio.
Ukisoma Torati vile amesoma iko sahihi. Sasa unamaanisha akiwa kwa mwili physically ama namna gani? Mahali ameua physically.
Hebu mpe mic. Rudisha huko.
Oh, haya. Oh, Gershon ameenda na microphone huko ya msomaji.
Sasa hiyo physically ni yako, spiritually ni yako, sijui gani ni yako, alikuwa kwa tumbo ya Mariamu ni yako.
Haya.
Hapa tunazungumza juu ya nani? Tunazungumza juu ya na si tuna, kwa sababu ile swali yetu walishindwa kujibu.
Mungu.
Tujashinda, nimekuja kuijibu.
Yohana 3:16 ile sasa niliona ile imekuwa mbao kwao, chuma, wacha niwaletee mbao.
Nimekuja kuijibu.
Mungu alituma mwanao, huyu mwana ni nani na huyu Mungu ni nani? Haya, hiyo kwanza imeshatupiwa mbali. Rudia tena andiko, usome pole pole wasikie.
Inasema mwalimu wangu, inasema mwalimu wangu, mwendo wa pole pole.
Aha,
Inasema, fahamu sasa ya kuwa mimi,
ndio fahamu kwamba ya sasa kuwa mimi, naam, mimi ndiye, wala
naam, mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi,
wala hapana Mungu mwingine ila mimi, la ilaha illa Allah.
na ila Allah.
Moja,
Naua mimi, nauisha mimi,
naua mimi. Rudia tena vizuri, soma pole pole, profesa asikie.
naua mimi, naua mimi, naua mimi, nauisha mimi.
Aha, aha, mimi ndio naua na mimi ndio. Tabarakallah wa huwa ala kulli shay'in alladhi khalaqa al-maut. Sasa sisi hatuna tabu. Nani anaua? Nani anahuisha? Wapi Yesu aliua akuwe Mungu?
Msomaji, ndio nitajibu swali. Hakuna mbao na chuma tujibu. Kwa hivyo usiseme ati kuna chuma tumeacha. Tunaanza na chuma kisha tunajibu mbao zote za Ibrahimu. Msomaji, 3:14 15 Kutoka.
Ndio.
Tunakuja hiyo, hata tuanze moja moja. Hata tuanze na chuma. Alisema kuna chuma tuliacha huko. Hiyo chuma tunaitoa ya baba Ibrahim Sheikh.
Kutoka,
Kutoka 3:14 15.
ndio niko hapo mwalimu wangu, nishafika upesi upesi.
Naam.
Inasema kitabu cha Biblia, Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Naam. Akamwambia naam, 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 naam.
Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli.
Aya, sawa, hapo ni safi. Twende kwa ile Yohana 3:16 mahali alisoma akasema nani alikuwa Mungu, nani twende hapo sasa, tajibu hapo.
3:16 inasema, mwalimu wangu,
Naam.
Ngoja kidogo, kumbuka hao Waislamu wote pamoja na mimi tunataka kwenda kanisani na tumeuliza.
Tunaenda kanisani. Tunawabatiza kwa hii swimming pool ya Pumwani. Tunaenda kanisani na mahali pa kuwabatiza ni Pumwani swimming pool. Soma hapo hiyo.
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee.
Naam. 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 Askofu alianza kwa kuambia kwamba kuelewa Ben Elohim ni siri. Kumwelewa Ben Elohim ni siri. Lakini tutairahisisha kidogo kwa uwezo wa maandiko ili ieleweke. Elohim akamwambia Moshe, ani eheye asher eheye. Tuko live. Huyu ameweza kusema theory Kibrania fake. Na hiyo ni madharau mbaya, si sawa hiyo. Kidogo tu. Kidogo tu. Bishop Gesha amemwambia Anwar aheshimu elimu. Nikimwambia huyu Anwar atuhesabie kwa Kibrania 1 2 3 4 5, hata huyu sheikh hapa hawezi. Kwa hivyo heshimu yule mtu anaweza. Hesabu 1 mpaka 5 kwa Kibrania, hesabu. Wacha hesabu ndio tuheshimiane. Unajua madharau ni kitu mbaya sana. Hesabu kwa Kibrania 1 2 3 4 5 peke yake.
Ai.
Hiyo ni lugha ya Paulo Mrumi, lugha ya Yesu ni Aramaic. Anatoroka jibu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam Sheikh.
Kwa Wakristo waliokuwa hapa, Bwana asifiwe. Unajua the Englishmen say if you cannot overcome an obstacle, avoid it. Secondly, unajua mchezo ikiwa 90 minutes, wale ma fullback na wale ma center forward wanaona bado dakika 3 na wako na bao 2 kwa moja, wana waste time, piga huko, piga huko, piga huko. Kwa hivyo sisi hatujauliza habari ya Elohim, hatujauliza habari ya Ebrania. Sisi swali yetu ni simple as drinking a glass of water.
Si ndio inajibu, nipatie. Nipatie nijibu.
Wapi Yesu ameua akakuwa nani?
Hiyo ni swali ya pili. Naanza na ile ya kwanza na usitoke hapo useme tulitoroka swali. Naanza na ile chuma. Na hiyo swali yako ambayo ni chuma inayeyushwa kwa Kiebrania. Hakuna chuma haiwezi yeyushwa. Kwa hivyo hii swali yako unaiweka iwe chuma na si chuma, na iyeyusha kwa lugha ya Kiebrania. Kwa hivyo niruhusu niiyeyushe. Tumesoma 3:14 15, na kwa lugha ya Kiebrania inasema ani aheye asher eheye. Akamwambia Musa hivyo. Kwa hivyo sasa unaniuliza ati mwana ni nani na Mungu ni nani? 3:14 15 ndio nakujibu, na tunayeyusha hii chuma yako ya kwamba nitakuwa vile nataka kukua. Kwa hivyo wewe unapomquestion ati nani alikuwa ni Mungu na nani alikuwa ni mwana, ashaambia Musa, najibu vizuri, ashaambia Musa, wakikuuliza nani amekutuma, waambie yule anayeweza kuwa chochote ndiye amekutuma. Hivyo akisema ametoa mwana wake, yeye kama ndiye mwana na amejitoa, hiyo si shughuli yako. Yeye ashasema nitakuwa chochote. Sasa hiyo chuma yako ni gani? Na wacha nijibu ya pili, usininyang'anye. Wewe ndio una waste time. Wewe ndio unataka ku waste time baba yangu. Nimeshayeyusha hiyo chuma, matayeyusha hiyo chuma yake. Na lugha ya Kiebrania ambayo hawafahamu. Anini Kiebrania kama Wasomali wameimba mimi sijui. Mimi nimekwambia neno hilo ni la Kiebrania, endo liangalie, iko hapo, ambalo wewe hutaki kuiangalia. Swali ya pili ameuliza, je, Mwokozi amewahi kuua? Sasa tutaangalia kwa kote kote. Tuanzie physically, Matendo ya Mitume 5, soma.
Matendo ya Mitume 5 inasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake.
Naam. Harakisha kidogo. Safiri. Changamka. Changamka, changamka, changamka.
Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mtume.
Naam.
Petero akasema, Anania,
Sikiliza kwa makini, tulia kidogo. Tulia kidogo. Tulipoanza Bishop alieleza kwamba Elohim ni roho, na huyo roho ndiye Yeshua Mesaya. Na huyo roho ndio huyo sasa anaenda kuua mtu live live hapo. Sikiliza.
Soma.
Kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu
Sasa ni chuma gani mnatuambia mko nazo hapa nyinyi? Chuma gani? Soma, maliza wasikie akiwa.
na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Naam, naam.
Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako.
Naam. Naam.
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako?
So acha tueleze kwamba Yeshua ameua. Si umesema tuonyeshe, si tunaonyesha. Maliza msomaji.
Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Aliuawa ama kuuawa? Nataka simuona mmenyamaza, aliuawa ama kuuawa? Hizo chuma zao ziko wapi? Hizo chuma zenu ziko wapi? Si mzilete hapa tudili nazo.
Tofauti ya kuua na kuanguka kufa.
Yaani Anania alianguka akakufa.
Ati alianguka. Mtu ameanguka na zipo.
Ebrania 5:5.
Mtu ameanguka na zipo.
Swali hakuna ile imejibika, lakini amejibu kwa uwezo wake.
Hapana, imejibiwa.
Asante sana.
Ajajibu aje?
Inshallah,
Inaanguka.
kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Waa idin ducaynayna insha Allah. Nimankii maaragtay hadda live-ka ku jiray ee na soo daawanayay, the people who are on live,